Bwana kiongozi, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema kabisa, unaendeleaje?
Asante, nashukuru sana.
Matokeo unayozungumziaje na mechi kwa ujumla?
Kwa kweli katika hatua hii ambayo ni hatua ya group stage, kinachohesabika ni point 3. Tunafarijika sana tumepata point 3, japo wachezaji hawakuwa makini sana kwa sababu tulipata nafasi nyingi sana za kuweza kumaliza mechi mapema kipindi cha kwanza, lakini ndio hali ya mchezo kwamba hawa nao ni binadamu, kuna siku wanaamka vibaya. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 muhimu. Tunampongeza sana mchezaji wetu Kibu Dennis na wachezaji wengine wote kwa sababu wamepambana mpaka dakika ya mwisho, mpaka sekunde ya mwisho. Kwa hiyo tunafarijika sana kwa ushindi huu.
Aina ya mechi ambayo umeishuhudia, ulitarajia kwa namna ambavyo Sfaxien walikuwa wanazungumzwa na performance yao?
Hapana. Kwanza nilitarajia kwa maana niliona mechi yao ya kwanza walivyocheza na Saint Constantine, lakini walivyokuja dakika 15 za mwanzo niliwaona kabisa kwamba ni watu ambao wamekuja kutafuta japo suluhu, kwa sababu hii ndio mechi ambayo wangeanzia kuamkia kutokea hapa. Lakini kama nilivyosema, ni umakini wa wachezaji wetu, tungeweza kuimaliza hii mechi mapema tena kwa margin kubwa ya magoli. Lakini basi yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa huo ushindi ambao tumeupata. Tumeweka point 6, tunaendelea kusonga mbele.
Hebu tueleze hisia zako, goli la jioni kabisa.
Kwa kweli sijui ni raha kiasi gani, maana watani zetu jana wamefunga sekunde zile zile na sisi leo jioni kabisa Kibu Dennis anaweka magoli yote mawili kwa kichwa. Kwa kweli ametufariji sana. Yeah.
Unaizungumziaje safu yenu ya ushambuliaji kunako siku hiyo, na pengine mtakwenda kuzungumza nao nini wachezaji wenu?
Kwa kweli nadhani ni benchi la ufundi sasa, kwa sababu kinachoonekana ni kutotumia nafasi tunazozipata. Lakini pia Leonel Ateba alipata majeraha mwanzoni, kwa hiyo akawa baada ya dakika kama kuanzia dakika ya 9 akawa anacheza kidogo kwa maumivu, ambaye ndio mshambuliaji kinara. Lakini yote kwa yote tunaamini kwamba benchi la ufundi lina kitu cha kufanya katika kutafuta utulivu ili timu iweze kubadilisha zile nafasi chache tunazozipata kuwa magoli.
Matumaini yapo?
Yapo. Kama tunavyosema kwa Mkapa hatoki mtu, bado tuna mechi moja nyumbani hapa, lakini pia kuna mbili za kutoka. Inshallah tukienda kucheza kwa nidhamu ya mchezo tunaweza tukapata chochote huko.
Wape neno wana Simba ambao leo wameondoka na furaha na wengine mwanzoni waliondoka mapema kabisa.
Niwaambie kwamba haiwezi kuisha mpaka iishe. Mpira ni dakika 90 na zile za nyongeza. Kwa hiyo wakati wote wanapokuja mchezoni wahakikishe kwamba wanaisapoti timu kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika filimbi ya mwisho itakapopulizwa. Hili ni somo kubwa, lazima tuwe na moyo wa uvumilivu na kupenda timu yetu.
Tumalizie, kuna matukio yametokea hapo uwanjani, pengine unayezungumziaje upande wa wageni walichokifanya, lakini pia mashabiki wa Simba hamwezi kupata hofu kuelekea mechi ya ugenini?
Hapana. Kwanza kwa upande wa Simba hatujafanya chochote. Wageni hawa walikuwa wamepewa eneo pale, wakawa wameanza wao kufanya vurugu. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki katika kujihami ndio kikatokea kilichotokea. Lakini tunaamini kwamba historia ya Benjamin Mkapa inajulikana kwamba ni uwanja ambao una amani kiasi gani, na historia ya nchi yetu inajulikana hivyo. Mashabiki wa Simba kama unafahamu wamewahi kupewa tuzo ya mashabiki bora wa CAF. Kwa hiyo kwa historia hiyo hata CAF watawashangaa kuona kwamba mashabiki wa Simba ndio wamefanya hiki kitu. Kwa hiyo tunawasihi wageni kwamba sisi nchi yetu ni amani, tunakubali hata wakati mwingine kufungwa. Tumeshafungwa hapa mechi kadhaa, lakini hatujawahi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tunaamini tu kwamba sisi huko tutakwenda kwa tahadhari kubwa, lakini tunaamini kwamba wachezaji watakuwa katika ulinzi na usalama wa kutosha.